Mchati. Hapa ndo nyumbani kwangu na chumba changu cha biashara kipo humu ndani. Nimekuleta hapa nyumbani kwangu. Mimi unajua mimi mwaminifu. Sijataka kumpa Masai yule 2000 sisi tuende kwenye jumba bovu, hapana. Nimekuleta hapa nyumbani kwangu na unipe 30,000 tulilokubaliana. Sio, unanielewa? Mimi mwaminifu. Wala kuja nyumbani kwangu hapo usifikiri kama nitakuwekea labda sio madawa ya kulevya kwenye chuchu, sio nitakuwekea madawa ya kulevya usinzie, sio ili nikuibie. Hakuna. Wewe tunaingia ndani huko tunatinduana chapu chapu, unanipa 30,000 yangu, mambo yanakutana na hadha.
Hilo hamna shida, ila mimi nilichokipenda kitu kimoja kwako. Kwanza nikusifie. Maana nikikuacha hivi hivi hutojivunia na kazi yako.
Ndio.
Mimi nimependa kwamba wewe ni mwaminifu tu.
Mimi mwaminifu ndio maana nimekuleta mpaka nyumbani kwangu kwenye chumba changu cha biashara. Tuingie basi ndani tukawalizane.
Pungasese. Pungasese. Hivi uoni atibu mwezi mtukufu wa Ramadhani unamuingiza mchache ndani mkatunduani? Kwani wewe una pepo au? Ah, hapana kwa kweli jamani. Muogope hata Mungu. Hata kama ufungi basi jaribu kujistiri kidogo kuheshimu mwezi. Wewe mbona unakuwa hivyo? Au una laana wewe?
Kwa hiyo wewe unaposema masuala ya mwezi, kwani mimi mwezi sijauona, eh? Unanifundisha. Mimi mwezi sijauona dada. Hebu heshimu biashara za watu, heshimu kazi za watu. Mimi pisikali, eh? Kwanza kuna pisikali, kuna mali safi, kuna mwanamke pambe, alafu sasa kuna ajuza. Swapo sababu ni mswapuzo ndo wewe. Wewe una soko, una kukununua, ndio maana unanionea gere. Mimi mwezi nime nini?
Hasa.
Kama wewe mwalimu wa kufunda funda siku kuhusu mwezi kafundisha huko watoto wako. Usiniingilie kwenye mambo yangu, kwenye biashara yangu. Mchati mwenyewe nimekubaliana na 30,000.
Kwa 30,000 mwenyewe unaona ndo hela ya kujizalilisha. Mwezi huu wa Ramadhani utakuja kulaanika wewe. Yaani wewe mwanaume kuna siku mwanaume utakuja kunasiana tena mwanaume wa mtu. Hata kama mtaa mzima unakujua wewe umelaanika basi umeshindikana. Huu mwezi uheshimu. Mbona tunajua ndazimu. Mwezi huu umetulia tuli. Tena ukiwaona nakwambia wamejistiri kama hivi. Yaani huwezi kuwajua. Wewe kitu gani kwani? Ha! Hem, jitulize basi kidogo mtoto wa kike, uheshimu mwezi huu. Una wazazi kwani au?
Kwa hiyo wewe ngisi nisikilize, yasiyokuhusu usiadadisi. Uniache kabisa na biashara yangu. Wewe niache mimi nataka katindoe na mchati hapa nimekubaliana na 30,000, wewe unakuja kuniharibia biashara yangu.
Ona baadaye mimi nitakucheki, baadaye nitakucheki.
Bwana mchati unaenda wapi tena jamani?
Nitakucheki baadaye, nitakucheki baadaye.
Ona sasa mpaka mchati wangu ameondoka, ameniharibia biashara. Yaani sijapenda kabisa mchati wangu mwenyewe mpaka kaondoka, amenifukuzia ndege wangu. Nilikubaliana na 30,000.
Yaani nakwambia hivi, hapa siku nikija nikukuta tena uchafu kama huu, nitaita mpaka majirani hapa. Wewe unatuharibia watoto bwana. Hata kama hujiheshimu jaribu kuheshimu mwezi. Kitu gani kwani?
Bwana go, ustazati go. Wewe mwenyewe unajifa unafunga lakini kutwa unasengenya sengenya watu. Lemba mlemba magana lemba lake lilivyokunjika kama mkunjo wa pili. Bora ni enjoy. Pipi. Maisha mafupi nisipoe. Maisha mafupi nisipoe. Ai, manene nitesekeo. Ya nini kanini? Ashogile huyo. Yaani mwezie udugu wangu tangu jana usiku nilikuwa elementi hapa nimelewa, nilikuwa na chuma cha chuma ule bwanake Gigimani ule udugu wangu kanilewesha, kaninunulia mikreti ya bia. Nimetoka hapo nikaenda kutinduana naye, yani full kujilimbwasa udugu wangu.
Embu wewe. Hivi Pungasese, mbona unajidhalilisha kiasi hicho? Yaani nilipotoka pale jana kukusema na ule kijana mpaka akaondoka nikajua labda kidogo utapata aibu. Yaani ndio kwanza au unapotembea uchi hivi jamani, msichana kweli mwezi huu wa Ramadhani. Hivyo huko unakopita jamani watu wanakuangalieje wewe?
Wewe unakunywa bia gani? Maana kuna bia moja huko
Wewe embu acha vitu vyako hivyo, acha. Acha mambo yako hayo. Kwani vipi Pungasese? Aisee, mimi siwezi kukuruhusu au kukubali. Embu simama vizuri. Yaani hapa nilikuwa nimetoka kuchukua nguo zangu. Hizi nguo nilikuwa nataka nivae kesho, hizi niende nikaswalie. Lakini inabidi nikuvalishe. Yaani tena sikupi, maana hata nikikupa naweza usizivae.
Nguo gani Shogile?
Naomba utulie, naomba utulie. Embu tafadhali. Niheshimu basi.
Kwa vile udugu wangu sijui nitakunipa zawadi gani, ngoja niku.
Wewe huwezi kutembea hivi. Nakupa zawadi kwa sababu nakupenda.
Hiyo baya au Msomali huo?
Abaya hii nimechukua shilingi 40,000. Nakupa wewe kwa upendo tu.
Hata naye mchati wangu nani ile chuma za chuma na yeye atanulia basi siku ya Idi, na nimwambia akikosa basi nulia hata Mturuki.
Vaa kwanza hii.
Jikaze basi kidogo.
Aya ndugu wangu.
Mungu wangu. Wewe pungasese, basi unanitia
Haya.
nimefunga bwana. Yaani unanuka vibaya. Nguo zangu nazitoa kwa sababu tu ya Mwenyezi Mungu. Hii minywele yako hebu ingize ndani.
Ah, basi itoe udugu wangu. Itoe tu. Achana nayo hiyo.
Hapo sasa unaweza kwenda nyumbani kwako.
Hapo vipi? Shogile.
Hem, shika hivi.
Basi naomba nibebe nipeleke nyumbani, maana kwa hivi nilivyolewa sijui kama nitafika udugu wangu.
Basi twende nikusaidie.
Nibebe.
Sio kukubeba, mimi siwezi kukubeba.
Twende basi shike udugu wangu.
Hebu jikaze basi. Hebu ona kwanza ulivyopendeza. Yaani hapo hata mtu akitokea, yaani anaweza akasema labda hivyo unavyoyumba labda unaumwa. Kwa sababu nguo ulizovaa zifanani na hicho ambacho umekunywa.
Ibilisi udugu wangu, yani silewi tena, wafu mwezi mtukufu.
Chana nayo. Pungasese. Sasa tutakuja kuumizana sasa wote.
Hilo lipige teke hilo. Yaani ibilisi toka.
Basi achana nayo twende.
Ibilisi go.
Ongezeka. Wewe. Funga.
Mdakufuturu.
Astaghfirullah.
Ustazi, salamu alaikum.
Astaghfirullah. Assalamu alaykum. Salam. Kaifa?
Ana bi khairi walillahi alhamdu. Kaifa anta?
Alhamdulillah. Sasa pungasese, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umelala kweli? Ujasiri unapata wapi ujasiri huo?
Kwani ustazi sasa saa ngapi?
Saa 8.
Saa 8? Mbona muda uendi? Yaani nimelala muda wote ndio kwanza saa 8. Hii Ramadhani ya la ndiye, yaani muda unachelewa kwenda unajivuta vuta kama kinyonga beda. Yaani ustazi, somo leo kali. Leo nimefunga, siku zote nilikuwa sifungi, nilikuwa namkosea Mwenyezi Mungu. Lakini leo nimefunga. Naona muda uendi.
Muda lazima usiende. Sababu gani? Kuna watu ambao wanalia sasa hivi. Wanakaa wanamuomba Mungu. Mungu anakwambiaje? Suratul Fajr. Irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli fi jannati. Mungu anapokea waja wake. Anakaribisha. Rudini kwangu. Mwezi mtukufu kama huu. Watu wanamkimbia yeye. Sio kulala hapa. Wewe unalala hapa unapata nini sasa? Ukilala hapo unapata nini? Mrudie Mola wako.
Yaani ustazi, hapa nilipokuwa nimelala hapa nilikuwa napoza poza tu somo kali. Kwa hiyo nilikuwa nalala hapa kidogo, nilikuwa nalala nikiamka niamke saa 12 ili nifuturu. Sasa naona muda yenyewe hata unaona umeniamsha hapa na unaniambia saa 8, yaani ndio kwanza nashangaa.
Ndio maana Mungu anakuambiaje? Somu taswiyo, fungeni mtapata afya. Kwa nini nasema hivyo? Mkifunga mnajizuia na vitu vingi. Kulala hapa sio situation nzuri. Hapa umefunga, ungekaa hapa ungechukua masafu yako ungesema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, alhamdulillahi rabbil alamin. Sababu ngapi unapata hapo? Fadhila ngapi unapata? Mwezi wenyewe uko mwaka unakuja mara hii mara moja.
Kweli ustazi.
Tubu,
Alafu ukiangalia mimi ni Muislamu, unajua kuna Waislamu wengine washenzi washezinyo. Pamoja mtu anaona huo ustazi huu mwezi mtukufu na mtu Muislamu kabisa wanapuuzia, lakini mimi nilikuwa ni mwenyewe nilikuwa mshenzi msezinyo, nilikuwa kama Waislamu wao na wazungumzia hapa. Lakini ndugu wangu Shogile Zai namshukuru, amenielekeza, amenielewesha namna gani ya kuwa ndani ya mwezi huu mtukufu, na sio tu mwezi mtukufu. Siku zote inabidi tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Na ustazi, mimi nimekuelewa, nitaacha kulala nikifunga, nitakuwa namtaja Mungu, pia nasoma Qur'ani.
soma Qur'ani, sababu Qur'ani ndo tiba ya kila kitu. Umenisikia?
Sawa ustazi.
Basi inshallah kuanzia kesho njoo madrasa basi pale. Sababu pale kuna mama wenzako wanakuja madrasa pale kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 7. Mtu na hapa darasa kidogo pale jinsi ya kuishi kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ukiangalia leo ndio kwanza chungu cha 4 kuna kumi la maghfira linakuja hilo la kuomba msamaha Mola wako. Kwa hiyo make sure inshallah unakuja basi pale madrasa pale.
Haya ustazi, Njopeko, asante.
Basi inshallah basi Mimi natoka basi inshallah. Ustaza usilale tena basi na wewe.
Aya, inshallah ustazi.
Haya.
Mungu akubariki sana ustazi.
Haya.
Ndio kwanza sana.
Pungasese.
Shogile.
Mashallah, umependeza.
Nimebadilika tena udugu wangu. Tangu unielekeze uniambie kuhusu mwezi mtukufu, namna gani ya kuishi na ndani ya mwezi mtukufu, basi udugu wangu sijapuuzia tena, nimebadilika kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi unafunga.
Nimefunga Shogile, na hapa nilikuwa nimelala. Hivi hapa katoka ustazi sasa hivi hapa katoka kuniamsha, kaniambia sio vizuri kama umefunga mwezi mtukufu kulalalala sio vizuri.
Sio vizuri kweli. Kwa sababu unakuwa yani kama vile unashinda njaa. Unajua kufunga na ibada. Unapokuwa unafunga na kuswali, zile ibada zote unazitimiza, yani Mwenyezi Mungu anakupa thawabu na kupokea zile funga zako zote. Sasa ukifunga ukawa unalala, unaamka unasubiria muda wa kufuturu, yani inakuwa hapo hujafanya chochote. Kufunga na ibada.
Yaani funga kwa hiyo inaendana na ibada.
Yani inaendana na ibada.
Sawa udugu wangu. Na mimi sasa hivi naswali, nafunga, yani udugu wangu naswali swala zote.
We.
Kweli naswali alfajiri, naswali saa 7, naswali saa 10, naswali saa 12, na siwezi kufuturu kabla ya kusali. Naswali kwanza afu ndo nafuturu.
Mashallah. Basi inshallah Pungasese, ningefurahi sana kama leo tungejumuika pamoja kufuturu.
Nije kwako kufuturu? Umepika nini udugu wangu? Hujapika mikande? Maana mimi napendaga yani vitu vya kufuturu, vitu vya kudambua dambua, kuwe na visambusa, vijikachori, maziwa, nyama, katresi, huku maini maini, yani full kujilimbwasa.
Hapana. Kwa hiyo leo ndio iftari ulikuwa umeiandaa hiyo au ulikuwa bado hujaandaa hivyo vitu? Maana umefunga leo, ulishafanya maandalizi ya hivyo vitu?
Mimi nimepika miogo udugu wangu. Kwa hiyo wewe umejitokeza hapa nikasema pengine wewe shoga yangu kwa umepika vitu vya kudambua dambua nije kwako na wewe umenialika jambo la kheri.
Nitafurahi sana kupata hizo thawabu leo. Uje ufuturu nyumbani pale tujumuike wote na familia.
Sawa Shogile.
Adhana.
Adhana hiyo. Basi ngoja nitie udhu kabisa hapa shoga yangu, twende msikitini, kutoka msikitini twende nyumbani kwako.
Kwa nini tusiende kutia udhu msikitini?
Njoo tutie udhu.
Nguo si safi hizo, uko vizuri?
Basi twende tukatie udhu msikitini tu tukasali tu.
Twende tu msikitini kwa sababu hata mimi hapa niko vizuri tu.
Yaani ndugu wangu nashukuru sana, yani kuna Waislamu wengine washenzi washezinyo pamoja na huu mwezi.
Mkeka unawachia hapa huu.
Au uache tu, atatanduka, atakuja kutandua nani? Nuru! Mdogo wangu Nuru kutoka kijijini amekuja.
Nuru amekuja.
Njoo, njoo utandue mkeka au mimi nenda msikitini.
Haya dada, haya. Ukimaliza basi uje kule nyumbani na wewe. Haya sawa.
Wewe futuru futari yako.
Haya.
Pungasese, punga.